Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Ikiwa imepita siku moja ambapo Mama Kanisa aliadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, na leo tunaadhimisha kumbukumbu ya mateso saba ya Mama Bikira Maria, yaani ni kusema mama na mwana. Lakini leo tunajifunza juu ya mama. Je, kumbukumbu hii ya mateso saba ina maana gani kwetu, na lipi zaidi sisi Wakristo wa Katoliki tunatakiwa tujifunze ndani ya kumbukumbu hii ya mateso saba ya Mama Bikira Maria? Ikiwa wewe u mtoto wa mama, basi nikukaribishe kuambatana nami ili kujifunza nini maana katika kumbukumbu hii ya mateso saba ya Mama Bikira Maria.
Kumbukumbu ya Bikira Maria mama yetu wa mateso saba huadhimishwa na Kanisa Katoliki tarehe 15 Septemba, yaani siku moja baada ya sikukuu ya kutukuka kwa Msalaba Mtakatifu. Kumbukumbu hii ni heshima na tafakari juu ya mateso makuu saba ambayo Mama Bikira aliyapitia kwa kushiriki mateso ya mwanaye Yesu Kristo. Kanisa linamtazama Maria kama mama aliyeungana kabisa na mateso ya mwanaye, akisimama imara chini ya msalaba na moyo uliouma kwa huzuni, lakini akabaki mwaminifu katika imani. Mama Kanisa ameyaorodhesha mateso saba ya Mama Bikira Maria kama ifuatavyo. Mosi, unabii wa Mzee Simeoni. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 aya ya 34 hadi 35. 2. Kukimbilia Misri ili kumwokoa mtoto Yesu kutoka kwa Herode. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 2 aya ya 13 hadi 15. 3. Kupotea kwa Yesu katika hekalu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi ya 50. 4. Maria kumwona Yesu akibeba msalaba kuelekea Kalvari. Na 5. Kusulubiwa na kifo cha Yesu msalabani. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 19 aya ya 25 hadi ya 30. 6. Yesu kushushwa msalabani na kuwekwa mikononi mwa Mama Maria. Na 7. Yesu kuzikwa kaburini. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 aya ya 55 hadi 56. Kutokana na kumbukumbu hii, tunaalikwa kujifunza mambo kadha wa kadha. Mosi, uvumilivu katika mateso. Maria anatuonyesha kuwa mateso na maumivu ni sehemu ya maisha ya imani, lakini ndani yake tunaweza kubaki waaminifu kwa Mungu. 2. Kushiriki mateso ya Kristo. Maria hakukimbia wakati wa maumivu, bali alisimama chini ya msalaba. Hii inatufundisha Wakristo kusali na kusimama karibu na Kristo na kanisa lake hata wakati wa nyakati ngumu za maisha yetu. 3. Uaminifu hadi mwisho. Maria hakumwacha Yesu tangu kuzaliwa hadi kaburini. Wakristo wote tunaalikwa kuwa waaminifu kwa Mungu bila kujali magumu ya maisha. 4. Huruma kwa walioteseka. Kwa kuwa Maria alipitia uchungu wa mateso, Wakristo wanaitwa kuwa wafariji wa wenye huruma kwa wanaoteseka. 5. Imani thabiti katika mpango wa Mungu. Ingawa hakuielewa kikamilifu, Maria alikubali mpango wa Mungu. Hii inawafundisha Wakristo wote kumwamini Mungu hata wanapopitia majaribu yasiyoelezeka. 6. Kujitolea kwa wokovu. Mateso ya Maria yanaonyesha kushiriki kwake katika kazi ya wokovu. Wakristo pia wanaitwa kushiriki sadaka zao binafsi kwa ajili ya wokovu wa wengine. Kumbukumbu ya Bikira Maria mama yetu wa mateso ni mwaliko kwa Wakristo wote kutazama mateso ya Kristo kupitia macho ya mama yake, Kujifunza kuwa na moyo wa uvumilivu, imani na upendo, huku tukimwomba atuombee tupate kushinda majaribu ya maisha kwa neema ya Mungu.
Kumbukumbu hii ya Mama Bikira Maria wa Mateso pia huambatana na ibada mbalimbali za mama huyu. Mojawapo ni Rozari ya Mateso Saba, lakini pia novena kwa mama wa Mateso Saba. Je, wewe ni mfuasi wa ibada hizi kwa Mama Bikira Maria wa Mateso Saba? Kama sivyo, basi nikualike, hujachelewa. Mimi ni Sister Grace Hashim Teresiapo.